Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mnyama mwenyewe kabisa, Mendez Sallam SK. Salamu bwana, Salamu bwana ameweza kuandika hapa ujumbe kwenye akaunti yake ya Twitter. Ujumbe ambao kiukweli umeweza kuleta maoni ya watu mengi sana. Hapa naona wakina Liza, kina nani wote wameweza kudondosha maoni yao kupitia hiki ambacho Sallam SK ikaweza kukiandika kupitia Twitter yake. Tunafahamu Sallam SK waga si mtu wa kuongea ongea sana, na akizungumza jambo basi amezungumza kweli. Juzi kati hapa niweza kukuletea taarifa, sio juzi kati, juzi naweza kukuletea taarifa moja hivi kutoka za ndani kabisa kwamba Diva the Boss bwana aliweza kuumbuliwa na Sallam SK baada ya kuwa Diva the Boss anataka kupandikiza ile chuki alionayo kwa Harmonize kwamba hata Sallam SK pia awe nayo. Ilikuwa ni kwenye kipindi cha Lavidavi ambapo Sallam SK pia alikuwa ni mgeni wake Diva the Boss ambaye alikuwa anamfanyia interview, na Diva the Boss akamuuliza Sallam SK kwamba bwana, unajisikiaje Harmonize anapokuita kiparandezi? So Diva the Boss kwa maoni yake alitarajia kwamba Sallam SK atasema namchukia sana yule kidogo, namchukia sana, mshenzi sana yule, ili Diva the Boss aseme ni kweli kabisa, ni mshenzi sana, hana adabu, hawezi kumuita bosi wake kiparandezi. Lakini Sallam SK akaenda kinyume na matakwa ya Diva. Salamu akasema kwamba bwana, mimi nafurahi sana akiniita hivyo kwa sababu warembo wengi wanataka waga wanapenda kushika kipara na ndevu. Naona bwana kwamba warembo wengi wanapenda kushika kipara na ndevu. Kwa hiyo mimi akiniita kipara ndezi ni kama vile ananipromote. Ni kama vile ananipromote. Kwa hiyo waga najisikia raha na amani sana na wala hana shida na Harmonize. Sallam SK anasema. Sasa kupitia akaunti ya Twitter ya Sallam SK ameweza kuandika ujumbe, anasema kwamba mziki ulivyo, unaweza kuwa na talent kubwa sana lakini ukakosa kitu kinaitwa bahati. Unaweza kuwa na talent kubwa sana lakini ukakosa kitu kinaitwa bahati. Ushauri wangu, kama umefanya muziki kwa muda mrefu au muda mwingi na haujakulipa, geuka upande wa pili wa management, sababu kuna uhaba wa managers wenye upeo wa muziki kwenye industry yetu. Happy New Year. Anasema hivi, muziki ulivyo, unaweza ukawa na talent kubwa sana lakini ukakosa kitu kinaitwa luck au bahati. Ushauri wangu, kama umefanya muziki kwa muda mwingi na haujakulipa, geukia upande wa pili wa management, sababu kuna uhaba wa managers wenye upeo na muziki kwenye industry yetu. Happy New Year. Ni kitu ambacho kaweza kukiandika Mwamba kupitia akaunti yake ya Instagram. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho Salamu kaweza kukiandika, ambapo Liza hapa namuona anasema fact. Huyo ni Liza, producer wa kwake Diamond Platnumz, anasema Mwamba kaongea fact. Mwingine pia akaja akasema kwamba yes, jamaa yuko sahihi kabisa. Jamaa yupo sahihi kabisa. Viongozi wengi wa muziki, yani ma managers, hawajui nini kinatakiwa kwenye muziki. Kwa sasa amekuwaje kiongozi wa muziki bila kujua nini kinatakiwa kwenye muziki? Unakutaka kurupukia mambo eti. Kuta watu wanabebana kindugu. Mtu umetoka kimuziki unaita mjomba wako, bana mjomba njoo wewe meneja wangu. Kitu ambacho kitakuferisha mtu wangu. Yakaja akasema fact, mwingine anasema true fact, kwa sababu kwamba hayo ni madini, kwa sababu kwamba Makonde anawahenyesha kiasi hiki. Kwamba eti Makonde anawahenyesha kiasi hiki, kwa maana yake wana huyu hapa anaamini kwamba hilo dongo ni la kwa Makonde au? Kwamba Makonde bwana amefanya muziki muda mrefu lakini haujamfaidisha. Nope. Harmonize pesa ipo. Mtu ambaye anaweza akapoteza milioni 10 mpaka 12 per day si wa mchezo mchezo, asimuogope sana. Mange Kimambi anakuambia hivyo kwamba Harmonize anapoteza 10 milioni per day. Anapoteza 12 milioni In gamble. Jamaa anacheza sana kamari. Mwingine pia akaja akasema kwamba anamwambia Konde huyu jamaa anamkubali sana Konde Boy. No matter what, ujumbe tumeupata. Kuna watu watakataa haya, kataeni. Kwamba huyu jamaa eti anamwambia Konde Boy kwa sababu mwamba anamkubali sana Harmonize, ndio maana hataki apotee. Mwingine akaja akasema dongo kwa Alikiba hilo. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Konde Boy siku akiweka akili chini akatulia atambulia kitu, maana anawasumbua watu wazima. Ona bwana. Na by the way hata Sallam SK mwenyewe anakiri kwamba Harmonize ni msanii. Harmonize anajua kuimba sana. Anasema kwamba kipindi wanataka kumsaini Diamond Platnumz alimwambia Sallam SK kwamba bwana, kuna dogo nataka nimsaini. Sallam akamwambia bwana, mwambie atume muziki, atume nini? Sauti ya akiimba wimbo wote ule tusikie sauti yake. Sallam SK anasema aliposikiliza tu akasema huyu ni msanii, alafu ni msanii mkali kinyama. Kwa sababu anasema alituma ule wimbo bila biti, yani wimbo kama wimbo wenyewe tu, dogo amenyosha vibaya sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Noah anasema kwamba wenye akili watamuelewa, kwa sababu kwamba wenye akili za kufikiria ndo wataelewa, ila wenye akili fupi hawawezi elewa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Lavalava atajisikiaje? Zedi Lavalava anajisikiaje huko aliko? Kwa sababu amefanya muziki muda mrefu, watu wanaona kama hujampa faida. Dongo limenyoka hilo. Eti kwa hiyo Lavalava anajisikiaje? Do. Kweli kabisa bwana, Lavalava. Lavalava sijui vipi bwana, ana hali gani huko alipo. Lavalava ametulia sana bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.